Refresh.
Aliyekuwa video vixen maarufu nchini, namzungumzia Tunda, amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV kwa mara ya kwanza. And of course nimetumia past tense na kusema aliyekuwa kutokana na Tunda kututhibitishia kwamba kwa sasa amestaafu video vixen na kwamba hatofanya tena kazi hiyo.
No, mimi nimeacha kidogo. Umri tayari umenitupa. Yani sio sehemu yangu. Yani siwezi kuwa video hivyo, kufanya video na vitu kama hivyo, nimewachia wadogo zangu na vitu kama hivyo. Nimeshapita huko. Ni kitu ambacho nimeacha. Unajua? Mimi nilikuwa natumia kama daraja. Kwa hiyo kuna umri ambao siwezi kufanya nikaendelea nao. Kuna vitu ambavyo nimeshavuka sana. Siwezi nikaendelea kufanya video tu miaka yote, miaka yote. Nimeshakuwa mtu mzima, nafanya vitu vingine na vingine ambavyo naona vinaweza kunifikisha sehemu ambayo nataka kufika mimi. Kwa hiyo siwezi kusema vibaya kuhusu video hizo, mambo ya video, lakini naamini kwamba ni daraja ambalo mtu yote ambaye ana ndoto za kufika sehemu ambayo anatamani kufika anaweza kupitia, ambapo mimi nimepitia na nimestaafu, nimeona kwamba imetosha, nafanya vitu vingine, ipo hivyo.
Pia baada ya rumors zinazomshutumu Tunda kutokuwa na biashara maalum anayofanya, bali inasemekana anadanga na kusemekana ndo sababu kubwa pia ya kuonekana mahotelini kupitia picha anazopost kupitia mitandao ya kijamii. And as for today, Tunda ametuweka wazi kuhusu mambo hayo tunayoona akiandamwa nayo kwenye mitandao ya kijamii, yana ukweli kiasi gani?
I don't care kuhusu watu wanasema nini na nini, lakini mimi najua nini nataka na wapi nataka kufika. Kwa hainiumizi. Inajulikana kwamba mimi sio mdangaji, natumia hela yangu mwenyewe kufanya kitu ambacho najisikia kufanya. Kwa hiyo ipo hivyo. Hayo mambo mengine mimi siwezi kujaji sana. Siwezi kujaji ambao watu wanahusisha na mambo ya sijui udangaji, sijui vitu gani. Mimi naangalia nini nataka kufanya, wapi nataka kufika. Basi kuna umri unafika, unafanya vitu vingi sana kwa ajili ya mitandao, na kuna umri pia unafika ambapo unatamani sasa ukae private life yako mwenyewe. Ni kutokana na biashara ambazo unadili. Unakuta kama biashara unafanya, kama mimi nafanya biashara na deal na watu ambao sio watu ambao wanataka fame, sio watu ambao wanataka kuwa kwenye ma TV na vitu kama hivyo, ni watu ambao wana heshima zao. Kwa hiyo itakufanya tu na wewe utarudi nyuma, utaacha hayo mambo, utapunguza na vitu kama hivyo ili biashara yako iende, kama kweli una nia na biashara. Ndio ilivyo hata kwangu mimi.
And lastly, tuambie pia kuhusu relationship status yako, kwa sababu tunaona mitandaoni kuhusu taarifa za wewe kuachana na boyfriend wako ambaye mmekuwa public and open mpaka wote tukafahamu kuhusu mahusiano yenu, kuanzia kwenye kupostiana mpaka kuchorana tattoo ya majina yenu. Hii story ya kwamba mmeachana ina ukweli kiasi gani?
Siwezi kuweka wazi sana hii issue, lakini ukweli ni kwamba mimi sipo kwenye relationship, yani sipo kwenye mahusiano na mtu yoyote kwa sasa hivi. Nimetumia muda mwingi kucheza, kufanya mahusiano na vitu kama hivyo, lakini nahisi na muda mchache pia wa kufanya mambo yangu yaende sawa ambayo nimetarajia. Kwa hiyo sipo kwenye mahusiano in short, sipo. Yaani sipo kabisa na mtu yoyote.
Refresh.